Hii ni Washington Bureau kutoka Washington DC. Jina langu ni BMJ Muriithi. Wiki hii katika kipindi chetu tunaangazia ripoti ya kila mwaka ya serikali ya Marekani ambayo imetolewa wiki hii inayoelezea kwamba uhuru wa kidini unaendelea kutishiwa katika sehemu mbalimbali duniani kote, haswa katika nchi ambazo wizara ya mambo ya nje inaziita zenye rekodi ya kutia wasiwasi, nchi kama vile China, Iran, Russia na Myanmar. Mwandishi wa VOA Nike Ching anaarifu zaidi katika ripoti inayosimuliwa hapa na Abdushakur Aboud.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliwasilisha ripoti ya kila mwaka Jumatatu wiki hii kuhusu hali ya uhuru wa kuabudu na kueleza wasiwasi kwamba serikali zinazoongozwa kwa mfumo wa kiimla zimeendelea kuminya uhuru na haki misingi za kibinadamu.
Governments in many parts of the world continue to target religious minorities using a host of education.
Serikali katika maeneo mengi duniani zinaendelea kulenga dini za walio wachache kwa kutumia njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mateso, kupigwa, ufuatiliaji usio halali na kile kinachoelezwa kama ni kambi za kutoa elimu upya.
Blinken anasema China ilifanya mauaji ya halaiki na uhalifu dhidi ya binadamu uliolenga Waislamu wa jamii ya Uyghur katika jimbo la Xinjiang. Balozi wa uhuru wa kuabudu duniani Rashad Hussein pia alizungumzia swala hilo.
The People's Republic of China seized, imprisoned, and banished predominantly Muslim Uyghurs to re-education camps.
Jamhuri ya Watu wa China iliwakamata, kuwafunga na kuwafukuza Waislamu wengi wa Uighur kwenye kambi za kutoa elimu upya.
Beijing imepinga shutuma za kimataifa ikisema kambi kubwa ambako watu wamewekwa kizuizini ni vituo vya elimu ya ufundi. Lakini tume ya pamoja juu ya uhuru wa kuabudu ya kimataifa inasema kwamba hizo ni za kuwazuilia watu, maoni ambayo tume hiyo inasema yanaungwa mkono na bunge la Marekani. Nury Turkel ni mwenyekiti wa tume ya Marekani kuhusu haki za kuabudu duniani.
Re-education camps sounds very, very harmless.
Kambi za kuelimisha upya zinasikika kama hazina madhara.
So they are using that term to justify 21st century genocide.
Kwa hivyo maafisa wa China wanatumia neno hilo kuhalalisha mauaji ya kimbari ya karne ya 21.
And in modern day industrial scale concentration camps, as we speak, 2 to 3 million Uyghur people are still languishing.
Hivi tunavyozungumza, watu milioni 2 hadi 3 wa Uighur bado wanateseka.
And these camps are concentration camps.
Kambi hizi ni kambi za mateso.
That's the sense of Congress.
Hivyo ndivyo bunge la Marekani linaliona suala hili.
Iran, Russia, utawala wa kijeshi wa Myanmar na Taliban nchini Afghanistan pia zimetajwa katika ripoti hiyo kwa sababu ya ukiukaji wa haki.
Mataifa mengine yanaona mazingira ya kidini Marekani na kwenye mataifa mengine, kwa mfano kule Saudi Arabia ama kule Iran, ni tofauti sana. Na kiegezo cha kwanza ni kwamba kikatiba Marekani kwenye kipengele chake cha kwanza kinasisitiza uhuru wa kidini na imetenga uhuru wa kidini na masuala ya kisiasa ya serikali. Mataifa mengine yanaona ya kwamba hali hii ya kutenganisha dini na masuala ya kisiasa ya kitaifa ni kosa. La pili ni kusema ya kwamba kwenye jambo hilo hilo la mazingira, ya kwamba kwenye mataifa mengine, kusema kwa mfano kule mataifa ya Kiislamu kama ya mataifa ya Iran na Saudi Arabia, yanaona ya kwamba dini lazima iwe katikati mwa uongozi wa kisiasa, wa kijamii na kiutamaduni, kando na vile ilivyo Marekani.
Wakati huo huo, ripoti ya wizara ya mambo ya nje inasema mafanikio ya kweli yamepatikana katika baadhi ya sehemu za dunia kama vile katika Jamhuri ya Africa ya Kati ambako nchi hiyo imetegemea mahakama maalum ya jinai inayoshughulikia kesi za unyanyasaji wa kidini dhidi ya raia.
Cha kwanza ni kwamba mazingira ya kisiasa, kiuchumi na uhuru wa kidini ni tofauti, na la pili ni kwamba kwenye mataifa mengine kule ng'ambo ni kwamba wanataka dini iwe katikati mwa uongozi wa sera za kitaifa.
Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.
Asante sana Abdushakur Aboud kwa ripoti hiyo. Mtazamaji, tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii. Usikose kuungana nasi wiki ijayo kwa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo ya wiki hii, mimi naitwa BMJ Muriithi kutoka hapa Washington.